Mama mjamzito ni vema kuweza kuwahi kuanza kliniki. Anza kliniki mapema sana. Inawezekana unajiuliza maswali, uanze kliniki lini? Lakini vile vile kwenye ile kliniki ya kwanza kuna vipimo gani ambavyo huwa tunavifanya unapoenda kuanza kliniki hiyo? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa basi, mama mjamzito, unapojigundua tu kwamba wewe ni mjamzito, ni vema kuweza kuanza kliniki. Na tunasema kwamba mama mjamzito ni vema kuweza kuanza kliniki mapema zaidi. Naposema mapema zaidi, manake mimba inapokuwa chini ya miezi mitatu au ndani ya miezi mitatu ile ya mwanzoni, au ikiwezekana unapojigundua tu kwamba wewe tayari ni mjamzito, kama ulipima kile kipimo cha mkojo katika mazingira yako ya nyumbani, basi ni vema kuweza kuanza kliniki, na usichelewe mpaka usubiri miezi mitatu ifike ndio uweze kuanza kliniki. Ni vyema kuanza kliniki mapema zaidi, na kuna faida kubwa sana za kuweza kuanza kliniki mapema. Kuna vipimo mbalimbali ambavyo vinafanyika kwenye lile hudhurio la mwanzo la kliniki. Ujigundua tu kwamba wewe ni mjamzito, hii mimba ina wiki 2, ina wiki 3, ina mwezi mmoja, ina miezi miwili, ina miezi miwili na nusu, au ina wiki 9, ni vyema kuweza kuanza kliniki yako mapema zaidi kama nilivyoweza kusema. Na kuna vipimo ambavyo huwa tunakuwa tunavifanya, lakini vile vile kuna baadhi ya dawa unaweza ukapewa ambazo ni dawa lishe muhimu sana kwa afya yako, lakini vile vile na mtoto ambaye ameshaanza kutengenezwa tumboni. Sasa basi, kuna baadhi ya dawa ambazo unaweza ukazitumia hata kabla ya kuweza kuanza kliniki. Dawa hizo unaweza ukatumia kipindi cha mwanzoni kabisa cha ujauzito, miezi mitatu kabla ya ujauzito, au mwezi mmoja kabla ya ujauzito kwa wale ambao wanatafuta mimba zao kwa kupangilia. Na hapa ndipo ambapo unaona kuna faida ya kuweza kutumia dawa lishe za aina mbalimbali ambazo zitaleta afya na mwisho wa siku kuweza kumlinda mtoto wako ambaye anatengenezwa asipate na changamoto zile za mgongo wazi, kwa sababu huwa zinatokea wiki 3 za mwanzoni tangu ujauzito uweze kutunga. Mdhamini wa video yetu ya leo ni kitabu cha Ushindi Dhidi ya Upungufu wa Damu ambacho kimeandaliwa na Dr. Mwanyika. Kitakusaidia kuweza kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Tumeeleza sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe ukawa na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito, lakini vile vile tumejikita kwenye suluhisho, namna ya kuondokana na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Jipatie kitabu hichi kwa shilingi 15,000 tu za Kitanzania. Karibu sana. Kwa hiyo kama utaweza kupata kitabu changu ambacho nimeweza kukiandika kama ulivyoona, ambacho nimeweza kusema kinaweza kupatikana kwa shilingi 15,000, kinaweza kukupa mwongozo wa dawa zipi uweze kutumia kulingana na uchumi wako ulivyo. Kuna dawa za bei rahisi, za bei ya kati na za gharama zaidi. Kwa hiyo kulingana na uwezo wako unaweza kupata dawa nzuri sana za kuweza kutumia, ikiwezekana miezi mitatu kabla ya ujauzito au mwezi mmoja kabla ya ujauzito, au kama umeshajigundua mjamzito unaweza ukazipata. Si lazima uweze kuenda hospitali ukaandikiwe na daktari au nesi. Unaweza ukapata kwa kuangalia kwenye kitabu changu au kuweza kusoma na kujifunza dawa zipi za lishe ambazo ni nzuri katika afya ya ujauzito. Sasa kuna vipimo vingi sana ambavyo huwa tunafanya mwanzoni mwa ujauzito ambavyo vimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kundi la kwanza kabisa huwa tunapima damu. Kwenye damu tunachokipima, tunaangalia kwanza wingi wa damu yako upo kiasi gani, lakini vile vile tunaangalia wingi wa zile chembe sahani ambazo zinasababisha damu iweze kuganda kama ukijikata au kama mfano mama akijifungua, ili damu iweze kuganda na isiendelee kumiminika. Lakini vile vile kwenye damu huwa tunaweza tukapima maambukizi. Kama na maambukizi ya bakteria, virusi, inaweza kuonyesha kwenye damu kwa kipimo ambacho kinaitwa full blood picture. Lakini vile vile kwenye ile hudhurio la mwanzo unaweza ukafanya kuangalia kundi la damu yako ambayo tunaita blood grouping, lakini vile vile na rhesus factor, au kama na group fulani la damu labda O au B au A au AB, je, ina hasi au ina chanya, ambayo ni muhimu sana haswa kama mama una grupu la damu ambalo lina hasi alafu mume wako ana grupu la damu ambalo lina chanya, labda na hiyo ni mimba ya pili na kuendelea, au kama ulishawahi toaga mimba huko nyuma na ulikuwa hujui grupu la damu la wewe mwanaume uliokutana naye na umeshaolewa na mwanaume mwingine, umeanza kutafuta mimba, ni vema kuweza kujua grupu lako la damu mapema zaidi kabla ya kuweza kupata mimba ikiwezekana. Lakini kama imeshindikana, basi unapoanza hudhurio la kwanza utaweza kupimwa. Vile vile kuna vipimo vingine ambavyo kwenye damu watu tunaangalia. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya kanda, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na changamoto ya kurithi ambayo inaitwa selimundu au ugonjwa wa selimundu ambao kitaalamu tunaita sickle cell disease, na hii ni vyema kuweza kuangaliwa kwenye damu kama unayo, na wataweza kuscreen kwa ajili ya kuweza kuangalia. Lakini vile vile kundi lingine huwa tunaangalia magonjwa. Hapa kwenye magonjwa tunaangalia magonjwa ya maambukizi, ambayo tunaangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo ni muhimu sana kuweza kufanya, na kama mmeenda na mwenza wako basi naye atapimwa. Lakini vile tunaangalia maambukizi ya kaswende ambao wakati mwingine anaweza siwe na dalili, lakini inaweza kuleta madhara kwenye mimba. Unakuta mimba zinaharibika au unajifungua mtoto mwenye ulemavu au ana shida fulani kwa ajili una kaswende ambayo ipo kwenye damu na dalili nyingine hazionekani, zile za kaswende za asilia ambazo zinapatwa kama ugonjwa wa ngono. Lakini vile vile kuna magonjwa mengine ambayo tunaangalia kama malaria, na vile vile kuna magonjwa ya maambukizi, kwa mfano maambukizi kwenye mfumo wa mkojo ambao wakati mwingine unaweza usiwe na dalili yoyote, lakini inaweza kuwa na madhara makubwa kwako wewe kama mjamzito. Kwa hiyo unaweza kuwa na maambukizi ya bakteria kwenye mkojo lakini huna dalili yoyote, na wataweza kuangalia kwenye mkojo kwa kipimo ambacho kinaitwa urinalysis. Lakini vile vile na magonjwa mengine ambayo yanaweza kuambukizwa, kwa mfano kama bacterial vaginosis na magonjwa mengine mengine ya virusi kama inawezekana, ambayo hapa kwenye kundi la virusi kuna magonjwa ambayo wakati mwingine kama na historia ya mimba zako kuweza kuharibika mara kwa mara, labda mimba zimeharibika mbili tatu, kuna vipimo ambavyo unaweza kufanya kwa ajili ya kuangalia baadhi ya viashiria vya virusi kwenye damu yako. Kwa mfano kuna rubela, lakini vile kuna magonjwa ya parasite kama toxoplasmosis, lakini vile kuna magonjwa ya virusi kama cytomegalovirus. Hivi vyote vinaweza kuangaliwa. Magonjwa mengine ambayo huwa tunaangalia na siku hizi yanakuwa ni vyema sana kuweza kuangalia ni magonjwa kwa mfano ya homa ya ini ambayo tunaita hepatitis B. Lakini wakati mwingine kama umeenda hospitali ambayo ni nzuri, unaweza kupima hata hepatitis C ambayo ni muhimu sana kwa wewe mama mjamzito kuweza kujua wakati ukiwa na ujauzito wako. Lakini vile vile kundi lingine kuna vipimo ambavyo huwa tunavifanya. Kwa mfano tunaangalia sukari yako kwenye damu kama una ugonjwa wa kisukari, au wakati mwingine inawezekana na kisukari cha muda mrefu pengine akikuonyesha dalili. Lakini vile vile tunapima pressure kwa ajili ya kujua mwenendo wako wa pressure kama uko vizuri. Lakini vile vile utaweza kufanya ultrasound. Ultrasound ya mwanzoni ni nzuri sana kuweza kuangalia kama kuna changamoto za ujauzito. Tunajua mwanzoni mwa ujauzito huwezi kujua kama mimba yako iko sahihi au kama ina changamoto. Inawezekana una mimba ya mapacha unataka kuweza kujua, au inaweza kuonyesha kwamba mimba ina mapacha. Inawezekana mimba yako tayari haina kiini na ukifanya mapema unaweza kugundulika kwamba mimba hiyo haina kiini. Lakini vile inawezekana mimba yako ni mimba ambayo iko nje ya mji wa uzazi, itaweza kugundulika, lakini vile itaweza kuonyesha mapigo ya moyo ya mtoto na changamoto nyingine ambazo mama mjamzito anazo au inaweza kutokea mwanzoni mwa ujauzito kama mimba zabibu. Hiyo inaweza kuonyesha kwa kufanya ultrasound mapema. Lakini vile vile kuna vipimo vingine kwa ajili ya kuangalia afya yako kiujumla, kwa maana kwamba utapima uzito wako upo kiasi gani, lakini vile vile utapimwa na urefu wako kwa ajili ya kujua uwiano kati ya urefu na uzito wako, kama upo kwenye kundi la wale ambao wana uzito wa kupindukia au kama una utapiamlo kwa maana kwamba lishe yako ni duni, au kama upo kwenye hali ya afya nzuri kwa maana kwamba ile BMI inakuwa kati ya 18.5 mpaka 24.9, ambayo hiyo inaonyesha kwamba wewe una afya nzuri katika lishe yako. Vile vile unaweza ukaangaliwa kama kuna hospitali ambayo ni nzuri zaidi, kama kuna changamoto ya vinasaba kama Down syndrome, hizo unaweza kuangalia kama ulishai kuwa nayo labda huko nyuma, au kama kuna ulazima kuweza kujua. Lakini vile vile wataangalia ufanyaji kazi wa tezi ya madini joto ambayo pia huwa inahusika kwenye masuala ya uzazi. Lakini vile vile mara baada ya kupimwa hivyo vitu vyote, kama haukupata dawa au kuweza kutumia dawa lishe, basi watakuandikia dawa lishe za kuhakikisha kwamba zinaongeza damu na kumlinda mtoto asipate changamoto za mgongo wazi. Vile vile kama umegundulika una ugonjwa labda kwa mfano kama UTI au una changamoto kama za selimundu, basi utapewa matibabu kulingana na changamoto yako. Kama una pressure, basi utaandikiwa dawa za pressure ambazo ni nzuri kwa mama mjamzito. Wakati mwingine unaweza kuwa na pressure ya muda mrefu, lakini vile vile ulikuwa unatumia baadhi ya dawa. Unapokuwa mjamzito, dawa zile unaweza kubadilishiwa. Dawa za kisukari, inawezekana kisukari cha muda mrefu ulikuwa unatumia dawa fulani, unaweza kubadilishiwa katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini vile vile kama kuna baadhi ya dawa labda ulikuwa unatakiwa uweze kutumia, labda una maambukizi kama nilivyosema UTI, utaandikiwa antibiotic utaweza kutumia, na dawa lishe kama nilivyosema mara kwanza utaandikiwa. Lakini dawa lishe si lazima uweze kuandikiwa hospitali au uweze kusubiri uende kliniki ndipo uandikiwe. Unaweza kuzipata kwa kusoma kitabu changu kama nilivyosema mara kwanza. Lakini vile vile mama, unapokuwa unaenda kuanza kliniki ni vyema uwe na mwenza. Sio lazima kuwa na mwenza, lakini ni vyema uwe naye, kwa sababu kuna baadhi ya vipimo mtapima kwa pamoja, kama kundi lile la damu kwa ajili ya kuangalia la kwako likoje na la mume wako likoje. Lakini vile vile mtapima magonjwa kama maambukizi ya virusi vya ukimwi, kaswende na vitu vingine ambavyo ni muhimu sana kuweza kupima. Lakini vile vile mtapewa elimu mbalimbali kuhusiana na afya ya ujauzito. Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama unakuta amepewa ujauzito, ana mume wake, ameolewa vizuri na wala sio single mother, kwa maana kwamba ile mimba labda mume wake wameachana au walikuwa ni wapenzi tu, labda mume wako unakuta yuko nje ya nchi.
Kwa mwisho wa siku ile haikuzuii kuweza kuanza kliniki. Unaweza kaenda hospitali ukaanza kliniki vizuri bila kuwa na changamoto yoyote, na manesi au madaktari watakuonyesha ushirikiano ambao ni mzuri. Lakini vile vile inawezekana mume wako yuko mbali kikazi na mmekosa nafasi ya kuweza kuanza kliniki. Usisubiri mume wako muda mrefu, kwa sababu unaposubiri wakati mwingine kuna hitilafu inawezekana ipo, pengine ingegundulika mapema, ungeweza kutibiwa mapema na kuweza kukaa vizuri. Kwa hiyo unakuta unapoanza kliniki mapema unaondokana na zile changamoto, kwa mfano kama UTI, kama una magonjwa ya pressure, kuna dawa utakuwa ubadilishiwe, kuna baadhi ya changamoto utakuwa uweze kuzijua mapema, inawezekana mimba huwa zinaharibika mapema, ungefanyia baadhi ya vipimo ungeondokana na hiyo changamoto. Lakini vile vile inawezekana una upungufu wa homoni fulani kama ile inaweza kushikiza ujauzito, basi mwisho wa siku unaweza kupewa dawa ambazo zinaweza kutumia ili kuepusha mimba isiweze kuharibika. Kama ulikuwa na swali kuhusiana na athari za utofauti wa makundi ya damu kati ya mke na mume, jinsi zinavyoweza kuathiri mimba yako au kuweza kusababisha kifo cha mtoto tumboni, haswa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito kabla ya kuweza kujifungua, au muda mfupi mara baada ya kuweza kujifungua, mtoto ambaye yuko hai anakaa kidogo anafariki kwa ajili ya utofauti wa magrupu ya damu. Unaweza ukajifunza kwa click suggestion hiyo hapo na ukajifunza zaidi kuhusiana na athari za utofauti wa magrupu ya damu ambayo yanaweza kuleta athari katika kipindi cha ujauzito. Na ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.